Shauri hilo la mauaji namba 146 la mwaka 2022 ni kutokana na mauaji yaliyotokea wilayani Chamwino, ikielezwa kabla ya tukio kulizuka ugomvi wa maneno na kuitwa mvivu asiyependa kazi za shamba. Mshtakiwa inaelezwa alikutwa nyumbani akichoma mhindi wakati baba yake wa kambo na mama yake wakirejea, na ndipo marehemu alipomshambulia kwa maneno akimtaka afanye kazi. Maneno hayo kwa mujibu wa wakili wa Jamhuri Patricia Mkina ndiyo aliyokuwa chanzo cha ugomvi baada ya marehemu kumkataza mwanawe wa kambo kuchoma muhindi. Baada ya kunyang'anywa muhindi huo, mama mshtakiwa akauchukua muhindi na kumkabidhi mwanaye, hatua iliyomkera marehemu ambaye akasema anamtetea kwa kuwa yeye na mwanaye ni mahawara. Kauli ya mshtakiwa kuambiwa mama yake ni hawara yake ikamuudhi, na hivyo akaingia ndani na kutoka na shoka na kumshambulia marehemu aliyeanguka na kufariki papo hapo. Baada ya kusikiliza utetezi wa pande zote, Jaji Suleiman akasema mauaji hayo ni ya kuto kukusudia, sababu yalitokana na ugomvi, hivyo akamhukumu miaka 5 jela na nje ya mahakama. Wakili wa utetezi Emmanuel Bwire akasema hajaridhika na hukumu.
Mshtakiwa amehukumiwa kwa miaka 5 jela licha ya ukweli kwamba mazingira ya kosa ambalo limefanyika ni kwamba alisababishiwa na marehemu mwenyewe. Hata hivyo, upande wa utetezi tunaheshimu maamuzi yaliyotolewa na mahakama japo hatujaridhika nayo. Kwa hiyo tutazungumza na mteja wetu kwa ajili ya kutafuta njia gani za kufanya ili tuweze kukata rufaa kwa ajili ya adhabu iliyotolewa.
Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imemhukumu kifungo cha miaka 2.5 Daudi Lazaro, mkazi wa Msalato, baada ya kukutwa na hatia ya kuua bila kukusudia. Mshtakiwa amehukumiwa adhabu hiyo baada ya kukutwa na hatia ya kumuua bila kukusudia Mrisho Abdi kwa kumchoma visu tumboni baada ya kuzuka ugomvi wa kugombea pampu ya kujaza tairi la baiskeli. Huu ni mwendelezo wa Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma kuendelea kusikiliza na kutoa maamuzi kuhusiana na mashauri mbalimbali ya mauaji ambayo yamefikishwa mahakamani hapa. George Mbara, AzamNews, Dodoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.